Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa wakumbuka waathirika wa ghasia zitokanazo na dini na imani. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lasema kwamba madhara ya chembechembe za plastiki kwenye maji ya kunywa si makubwa kama idhaniwavyo, lakini tafiti zaidi zahitajika. Na mashinani hii leo tunakwenda nchini Tanzania kwake Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Alhamisi Agosti 22 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Kwa mara ya kwanza Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya kimataifa ya kumbukizi ya waathirika wa ghasia zitokanazo na dini au imani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ulimwengu unapaswa kupinga na kukataa wale ambao kwa mabavu na kwa uongo wanashawishi kujenga imani potofu, kuchochea mgawanyiko na kueneza hofu na chuki. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Ujumbe wa Bwana Guterres katika siku hii inayoadhimishwa kwa mara ya kwanza leo Agosti 22 umeeleza kuwa kwa miezi michache iliyopita tumeona ongezeko la idadi ya mashambulizi dhidi ya mtu mmoja mmoja na kulengwa kwa makundi kwa sababu tu ya dini au imani zao. Wayahudi wameuawa katika masinagogi, Waislamu wamepigwa risasi misikitini, maeneo yao ya kidini yameharibiwa, Wakristo wameuawa wakisali, makanisa yao yameteketezwa kwa moto. Bwana Guterres ameendelea kueleza kuwa mashambulizi mengi kama vile la New Zealand, Sri Lanka na Marekani yamelenga mahususi maeneo ya kuabudu, na pia katika migogoro mingi kote duniani kutoka Syria hadi Jamhuri ya Afrika ya Kati, jamii nzima imeshambuliwa kwa kigezo cha imani yao. Dini zote kubwa zinahubiri uvumilivu na mshikamano wa amani katika hali ya utu. Tunatakiwa kupinga na kukataa wale ambao kwa mabavu na kwa uongo wanashawishi kujenga imani potofu, kuchochea mgawanyiko na kueneza hofu na chuki. Kuna utajiri na nguvu katika utofauti, sio tishio, amesisitiza Bwana Antonio Guterres. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amenukuliwa pia akiongeza kuwa katika siku hii tunasisitiza msaada wetu kwa waathirika wa vurugu zinazotokana na dini na imani, na tunaonyesha msaada huo kwa kufanya kila lililoko katika uwezo wetu kuzuia mashambulizi ya namna hiyo na kutaka wale wanaohusika kuwajibishwa.
Mwathirika wa tukio la ugaidi kwenye ubalozi wa Marekani nchini Kenya tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 1998, Sara Tikolo amesema aliamua kusamehe watekelezaji wa shambulio hilo kwa mujibu wa imani yake ya dini na pia aweze kusonga mbele. Sara amesema hayo katika mahojiano maalum na Priscilla Lecomte wa Umoja wa Mataifa baada ya kushiriki tukio la siku ya kimataifa ya kumbukizi na kuenzi waathirika na manusura wa vitendo vya kigaidi hapa NewYork, Marekani.
Nimeamua kwa miaka 21 ambayo nimeishi katika uchungu na katika kughadhabika, kama Mkristo tunaambiwa tusamehe. Kwa yeyote yule ambaye anakukosea utasamehea. Ndiposa hata wewe nawe mwenyewe, kwa kuwa hujakuwa mkamilifu katika maisha yako, unapaswa usamehee mwanzo ndio Mungu akaweze kukusamehea. Na katika kusamehea, Mungu anaingia katika maishani mwenyu na anakufanya kuwa maisha yako kuwa marahisi. Tunasamehea manake vita sio vyetu, vita vina mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe atatupigania. Hata tusiposamehea tunakaa, hatutawahi wapata watu wale waliofanya mkasa huu, hatutaweza regesha watu wetu ambao tulipoteza. Tunaishi na vidonda, tunaishi na majeraha katika mioyo yetu, lakini tunasamehea.
Sara akatoa ujumbe wake kwa jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa akisema.
Waasiriwa wote wa mikasa ya bomu tangia wakati ule ambao tuliathirika na hata sasa na tukio lile la juzi la pale Nairobi Dusit, tukumbukwe, sauti yetu ikapate kusikika. Mayatima walioachwa wakaweze kukumbukwa, manake waliwachwa katika pengo. Wazazi tulioachwa tu wengine hatukuwa na kazi, wapate kuelimishwa, wapate kupewa kazi, wapate kukumbukwa. Wajane pia nao wapate kutafutiwa hali na namna ya kujikimu katika kimaisha. Waasiriwa wengine wale ambao hawajulikani na wale wanajulikana wakapate kutambulika kule waliko.
Na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutaelekea nchini Tanzania kusikia wito kwa vijana kutoka kwake Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Selemani Jafo. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani.
Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Chembechembe za plastiki ziko kila sehemu, lakini hazihatarishi afya ya binadamu, limesema shirika la afya ulimwenguni WHO hii leo, kama anavyosimulia Grace Kaneiya.
WHO kupitia tafiti yake ya athari za uchafu wa chembe-chembe za plastiki kwa binadamu limesema plastiki zimepatikana katika mazingira ya viumbe vya baharini, katika maji taka na maji safi, chakula na hewa na maji ya kunywa iwe ya chupa au bombani. Kwa kawaida chembe-chembe hizo za plastiki ni zile ambazo ni chini ya milimita 5 kwa urefu na idadi kubwa hupatikana katika maji ya kunywa vikitokana na vipande vidogo vya chupa za plastiki za maji. WHO imesema kwa kuzingatia taarifa za sasa, uwepo wa chembechembe hizo hauhatarishi afya kwa viwango vya sasa, lakini utafiti zaidi unahitajika. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi huo, Bruce Gordon kutoka kitengo cha afya ya umma WHO amesema kwa sasa hatari kubwa kuliko chembechembe hizo za plastiki ni maji yasiyo safi na salama, huku yakiathiri watu bilioni 2 duniani kote na kusababisha vifo vya watu milioni 1 kila mwaka. Ameongeza kuwa mwarobaini ni kuweka mifumo bora ya kuchuja maji na hivyo kupunguza uchafuzi wa chembechembe za plastiki kwa 90%. Bwana Gordon ameongeza kuwa watumiaji wa maji hawapaswi kuhofia sana, lakini
We also strongly are
Tunachagiza kufanyike mengi zaidi kupunguza uchafuzi utokanao na chembechembe hizo za plastiki, na hiyo ni kutokana na wasiwasi unaosababishwa na hali ya sasa tunayoshuhudia, na inasikitisha, na hiyo ni zaidi ya utafiti wowote wa kiafya wa binadamu.
globally to reduce plastic, and that's irrespective of any human health assessment.
kwa upande wake Jennifer De France kutoka kitengo cha afya ya umma cha WHO amesema kwa sasa utafiti umejikita katika maji ya kunywa, huku akisema maji ya chupa yana chembechembe nyingi za plastiki ikilinganishwa na maji ya bomba, lakini ametoa angalizo dhidi ya kufikia uamuzi, kwani chembechembe zinazopatikana kwenye maji ya chupa za plastiki ni aina ya plastiki inayotumika kutengeneza chupa za plastiki na aina nyingine inatumika kutengeneza vikombe. Kwa hiyo utafiti zaidi unahitajika kuelewa plastiki hizi zinatoka wapi. Aidha, ameongeza kuwa utafiti zaidi unahitajika.
This report focused on drinking
Ripoti hii imejikita na maji ya kunywa, lakini ni muhimu kuzingatia maeneo mengine ya mazingira, na ni kwa kutambua hilo basi WHO tayari imeanzisha mchakato wa kufuatilia athari za kiafya kwa binadamu zitokanazo na uwepo wa plastiki kwenye mazingira.
So recognizing this, WHO has already initiated a review looking at the risk to human health from microplastics through total environmental exposure.
Na sasa basi ni mashinani ambapo tunaungana na Selemani Jafo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI nchini Tanzania, na wito wake kwa vijana.
Usikubali wewe kama kijana unakaa kama kijana afu bila kuacha alama. Kijana yoyote unapopewa nafasi yote, acha alama, wenzako wanapokuja wakukumbuke. Hiyo ndio sifa ya kijana. Kijana sio sifa kukaa kiti kirefu. Unaambia watu kunyweni mpaka mikono idondoke, wekeni hivi. Hapana. Sifa ya kijana ni kuacha alama ambao hata watu wengine watapokuja huko waikumbuke hiyo alama. Wekeni mfano kwa watu wengine.
Shukrani sana Selemani Jafo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Tanzania, kwa ujumbe huo. Na ndipo natamatisha jarida letu hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Tembelea pia wavuti wetu news.un.org/sw, hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka NewYork.